Najua vile watu wanalima miwa, najua vile unafanya, unaanza kulima pale mpaka kufanya harvesting mpaka upeleke soni. Sasa ukijua you are coming from Western, utakubaliwa kuongea kwa hii mada. Ukitoka Nyanza, Mososa of Nyanza, umekubaliwa kuongea kwa hii mada. Lakini kama unatoka Ukambani, ndugu yangu, just forgive me. Usiongee about sugar cane grower.
Tena ni
Utakuja hapa kusupport kitu jui.
Ina vitisho ya.
Juu hata mtu akikuja aseme top dressing inafanywa kama miwa imefika kiasi gani, hautajibu.
Yaani kamera yangu imeenda
Unasikia hapo? Mtu akikuja kuuliza the method mpaka itolewe kwa sama ipelekwe huko Sony, hautafanya nini? Hautajibu. Mr. Speaker, mimi siwezi support Ruto. Hata kama unapiga ngeke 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 hapo, siwezi, hata mimi siwezi ongea juu ya muguka. Juu mimi hata sijui hiyo muguka harvesting inafanywa aje. Mimi nasema hivi, Mr. Speaker, mimi siwezi support Ruto. Ati Ruto atoke huko Sugoi akuje apite aende auze Sony. Kwani sisi hata kama sisi ni mapala aina gani? Mbona hata moja hakuuza hiyo Sony?
Sina
Sony ilianza kufanya kazi 1970 something, 1974. Na kuna mzungu alileta Sony alikuwa anaitwa Meta.
maybe huko charge jana, huko charge jana.
Sasa wewe unataka kuongea about Sony, unajua Meta ni nani? Na unajua Meta inamaanisha nini?
kumeta meta.
Saa hii Mr. Speaker, mimi kitu najua hakuna
Wapi charge?
Nimeona nimekodisha kamera na siku imeenda.
mtu smart kwa biashara kama Ruto.
Unapoteza?
Ile ni ya kamera saioni.
Ruto amesema hata watu unasemanga watu wa Central wanajua biashara.
Acha kwanza nime restart nione.
Hakuna agreement. Sony inaleta pesa. Uko na hakika Ruto anaweza uza Sony na hakuna kitu anapata.
Yo halo.
Alafu wewe unakuja hapa unasema wauziwe tu hao Wahindi. Hujui hao Wahindi nimefanya watu wanateseka. Hao Wahindi. Mtu anafanya kazi kwa Muhindi, kusema tu kweli, huyo mtu anaweza tembea na hiyo kiatu yake moja Christmas to Christmas. Ni ukweli. Enda kwa hizi makampuni za Wahindi hapa hapa tu industrial area, utapata Wakenya wana kama mtu anaenda anabeba packed lunch, alibeba packed lunch akienda shule, amebeba packed lunch na kwa mtu mzima ako na ndevu bado anamwambia bibi yake uniwekee hiyo mchele kidogo nibebe juu mshahara kuna. Alafu mtu kama huyo unakuja unapeleka yani town watu wabebe packed lunch tena huko nyumbani farmers waende walie huko. Ati Ruto ndiye amefanya hivyo. Mimi ningekubalia aje? Ruto angechukua huyu muhindi aende naye kwa farmers, wakae chini, agreement ikuwe aje? Kama tani itakuwa tani moja itakuwa 5000 ama 7000. Unasikia hapo? Na waandikieni chini, farmer jue mimi nikipeleka wapime tani, kama ni 12 wajue ni 12, piga na hiyo pesa na watoe kila kitu, unabaki na pesa ngapi? Kusema tu kweli, kwa wale ambaye wajui miwa, utapeleka ukifika Sony wanapima huko, ni kama wanapima huko Soweto, na wewe umebaki hapa. Wanakuja na hata hujui tani ni ngapi. Mtu anakukujia anasema tani imefika imetoa 12 na tani yako imetoa 30. Nani amepata profit hapo? Alafu Ruto anakuletea nini Wahindi hapa hapa tu. Last year Ruto alisema maneno ni ngapi? Tatu. Uende mbinguni, uwekwe jela ama urudi India. Leo hii kwani hao Wahindi wamefanyia Ruto nini tena? Ruto anauza hizi vitu. Na huko Mumias alisema Wahindi wafanye nini? Warudi India, wapelekwe mbinguni ama waende jela. Sasa leo hii wauziwe. Kwani Wakenya sisi ni wafala wa ndugu zangu? Alafu mtu anakuja hapa Ruto 10 bila break. 10 bila break na kampuni imeuzwa, wewe unalia hapa Nairobi. Kama Nairobi hauna kazi, ile kampuni ulikuwa nayo huko nyumbani imeuzwa, unaenda wapi? Na masaa yako ya kukufa bado. Bwana, tuangalie mbele bwana. Ruto lazima aongee aende. Na second, Mr. Speaker, mimi sababu gani na kila jambo la Ruto? Mbona hajauza majani chai? Hii wa Kericho hapa. Hao wakale wanachuna hapa majani chai hapa Kericho. Mbona hajauza hapo? Atafutia hata Jaluo moja ako na pesa Anaweza enda huko achukue majani chai.
Tulia, tulia, kuna swali.
Tuko Lake Victoria sisi. Tutaki mambo ya chai sisi wewe.
Hebu kuja uniulize swali. Ndio hiyo.
Mr. Speaker, mimi si mtu wa Western, lakini nataka niambie Songa Songa swali moja hapa. Mr. Speaker, tuko na ma DVD na tuko na baba wa Rome, Mudavadi, Wetangula kwa serikali. Hawajaongea, anatembea ameweza kupigwa tear gas peke yake. Mudavadi ameshiba, ametulia. Sasa wewe unaongelea Ruto peke yake.
Hiyo ni swali.
Swali ni
Mr. Speaker, ndio maana tuseme watu wa Western waongee.
Ruto peke yake, huoni viongozi wenu wenye kwa serikali na waongee wamenyamaza.
Muulize kama yeye anatoka Western huyo jamaa.
Sawa. Mr. Speaker,
Hata hatuja wewe endelea tu, endelea tu na
wacha. Mr. Speaker, huyu jamaa
Kuna swali hapo.
Member.
huyo
Order, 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 order.
memba ni kama ameconfuse kidogo.
Sio Mkenya, wewe endelea tu.
Hajui kazi ya na Wetangula na Mudavadi. I'm sorry for you member.
Enda uze kahawa bro, wacha Wakenya waongee.
Sasa nataka kumwambia hivi Mr. Speaker. Juu watu ni wengi wanataka kuongea. Nasema hivi Mr. Speaker, enough is enough. Na mimi na blame sana sana ma MPs. Au ma MPs pia na blame sana. Sana sana MP yangu. Unapata kama MP wanauza hizi vitu na wamenyamaza. Umeshasikia hata moja akiongea? Wamewekwa kwa mfuko wote. Tulipigia takataka ndio wamekaa hapa kwa parliament. Hakuna watu hapo. Hakuna. Wanakula tu pesa hapo, hakuna kitu wanatufanyia. Alafu wengine bado unakuja, mtu anasema kumi hakuna kitu hata the word hii kumi bila break. Sijui mtu alitoa hii the word wapi? Hii kumi bila break. Hii 10 bila break ilitoka wapi?
Na sumsike break.
Order, order, order.
Nasema hivi Mr. Speaker, nikimalizia. Nasema hivi, watu bado watalia sana. Watalia sana. Unaona hata wale wanakujanga hapa. Au kusikia, umejua watu wajui. Hata hiyo Lake Victoria, hiyo Lake Victoria. Lake Victoria is the source of River Nile. Do you know that? Lake Victoria is the source of River Nile. Na hiyo Lake Victoria wanajigamba naye hapa. Wajakubaliwa kufanya naye irrigation. Do you know that? Wajawahi kubaliwa kufanya naye irrigation. Do you know that? Na wanajifanya wanatoa samaki hapo. Na hiyo Lake Victoria Wajaluo wanakula samaki mbichi hapo, wanalazimishwa na Museveni.
Ndio tumeona tumenona, wewe ukuli wezi naona.
Na wengine wanakujaga hapa wanasema anasema naenda jaribu hata kufanya irrigation na hiyo kitu. Hakuna kitu tuko nayo. Sisi tumebaki Ruto ndiye development.
Kuna swali, kuna swali.
Usiku na mchana wanabembeleza.
Kuna swali.
Swali, mheshimiwa.
Alafu
Kuja basi kwa alafu nimalize.
swali ni huyu engineer.
Songa hizi kitu ni pamoja. Sia wekele sasa kwa wekele sasa road.
Wapange. Mimi siwezi poweka sasa kwa roho yangu.
Ya Ruto dodo.
Omos, Omos, Omos.
Kura mbili kutoka Lula.
Tumesema mtu akiongea hapa.
Hebu leta.
Ana
Mr. Speaker, pole kwa ndugu yangu Songa Songa.
wacha kushika member. Mr. Speaker, protect the member.
Omos, tutulie
Protect the member.
Pole kwa ndugu yangu Songa Songa. Songa Songa amesema kitu kingine hapa mbaya sijasikia. Songa Songa usiseme hiyo kitu hapa tena. Huwezi withdraw hiyo kitu. Huwezi tuambia ati wabunge wale wako parliament wote ni wajinga. Babu pia ako pale. Babu ni mjinga.
Nimemwambia wani.
Mr.
Basi, sawa sawa.
Speaker, alikuwa kuonekana kwa TV.
Hebu nikujibia huyu jamani hivi.
Songa, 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 songa ujibibu songa mama umekuwa
Swali achana nayo. Achana na hiyo swali. Swali ni ovyo.
songa, unafaa ujibibu.
Wewe, order, order.
Tulia.
Mr. Speaker, order, order, order.
Order.
Mount Kenya.
Memba amesema Wajaluo wenye wanatoka hiyo side
Mr. Speaker, sober, sober. Basi
ya Nyanza hawajakubaliwa kufanya irrigation na Lake Victoria. Ni kweli?
Amesema hivi.
Ni kweli. Unajua Ahero irrigation scheme inatoka wapi?
Bas. Huyu jamaa ameniuliza Ahero irrigation scheme inatoka wapi?
Sawa sawa.
Inatoka wapi?
Kwani huyu jamaa anataka kushow watu ati River Nile, River Lake Victoria ndio inatoa maji kwa River Nyando ama River Nyando ndio inapelekea Lake Victoria?
River Nyando inapelekea.
Sasa bwana, rudi kwa social study usome vizuri.
Order, basi songa songa, order, order. Order, order. Songa songa, umesema hapa River Nile, source ya River Nile ni wapi?
Source ya River Nile Lake Victoria.
Na nini hiyo river inamwaga wapi maji hiyo Nyando?
Nyando inamwaga Lake Victoria.
Yes, so si bado ni source.
Sasa it means, in short, let me tell you one thing.
Si bado inapeleka hapo maji.
It means ukikata source nini, sources zote za Lake
Order, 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 order.
Osonga ni ok odhi ga Mount Kenya dichiel gari.
Victoria, among of them River Kuja, tuko na River Nyando. Ukweli ama si kweli, mandugu zangu kutoka Lulai? Na it means River Lake Victoria ina depend kwa River Nyando na River Kuja. Ukweli si kweli?
The same same.
Hey, umesikia hapo?
Si the same same kitu
Sasa wanafanya
That is what I want to tell you.
Hiyo ni the same same kitu member.
na nini hiyo, kwa hiyo mchele hiyo Nyando, kwa hiyo unasema vile unasema Ahero, watu wa Ahero area wanafanya hiyo irrigation na River Nyando, si Lake Victoria. Unasikia hapo? Sasa Mr. Speaker, nikimalizia na hii Almost, siku hizi namwambia watu hivi Mr. Speaker, na najua wako hapa watakasirika. Mr. Speaker, wewe uko na mtoto yako na huyo mtoto yako hata kama ana perform, huyo mtoto yako peleka kwa shule, kwa ile shule inatoanga namba last. Chukua huyo mtoto na umix na watoto wengine, huyo mtoto baada atarudi na namba last. Nataka kumwambia watu hivi, sisi kama Wajaka tumezoea namba mbili, tukipiga kura namba mbili, tukipiga kura namba mbili, hata hii 2027 bado watawekea tu namba mbili. Ruto akishikana watu natoka nene, Mr. Speaker, ni namba mbili pale pale, na hiyo si tafadhali.
Number 2.
Ruto anafanya deal yoyote, hiyo ni ukora na hiyo ni ujanja. Zile nini Ruto ametumia Rai, ametumia tu Rai kama example. Ruto mwenyewe ndio mwenye hiyo project ni yake, hakuna hapo Rai. Na nawaambia ukweli kwamba Wakenya wangapi wako ni bilionea hapa Kenya? Ni wengi sana. Ukichukua Rai kutoka India, Rai mwenyewe ukipiga hesabu zile pesa zenye Rai ameinvest hapo kwa mwaka moja, Musalia Mudavadi peke yake ukiangalia zile pesa ako nazo, ako na uwezo wa kumanage hizo kampuni. Kwa nini wanauzia Rai? Sasa mimi nasema hivi, hizi ukifuatilia utakuja upate, kwa sababu Rai anajulikana kama investor, wamemtumia Rai kwa jina, lakini usipochunga hiyo kitu imekuwa leased by Musalia Mudavadi, by Wetangula, by Ruto na wale wengine. Kwa hivyo is being used as a project. Jambo la mwisho, wale watu ambao wa upinzani ambao tuliwaona kule Western, kina Natembeya, kina nani, wabunge wale wote, those are cartels.
Ai.
Kesho mtapata hao jamaa wakati hao jamaa wakati ODM walikuwa wako opposition, waliona serikali kila kitu ilikuwa mbaya. Sasa wakati wameingia hawaongelei mambo ya serikali. Hawa kina Natembeya, kesho wakiingia serikali mtaona they will be the first failures and these people in the government they will be good people.
Natembea hapo.
Kwa hivyo hawa watu wenye mnaona kwa serikali wenye waliandamana pale ni watu tunawajua miaka mingi sana.
Mr. Speaker, miguu ya Natembeya.
Kwa hivyo mimi kitu nasema
Mr. Kitenge.
kwamba wabunge wetu si waaminifu. Leo anakuja na kuoppose kwa sababu hana nafasi.
Tulia, kuna swali hapo kwa uaminifu, tulia tu hapo.
Mheshimiwa Spika, swali langu nataka niulize memba. Watu waambie ni kiongozi gani ambaye ni wa mwaminifu ili sisi kama vijana 2027 tuchague kulingana na yeye mwaminifu hapa Kenya.
Mwenye si kateli.
Mwaminifu ni mwenye ako kwa serikali, kwa sababu sikiza, nyinyi hamujai test uongozi sikiza, hamujawahi test uongozi wa Natembeya kama national leader.
Ong'ondo Were. Ong'ondo Were.
Kwa hivyo you can judge Natembeya as a good person. Natembeya, he wants just to become a kingpin. There is nothing new Natembeya will bring. Natembeya
Acha kuongelea Natembeya we.
Order, bwana, order.
Acha na useme
kwa hivyo kitu mimi nasema kwamba
Mr. Speaker, protect the member.
Wenda kwa mada.
kitu mimi namalizia, mimi nasema hivi, uaminifu wa uongozi ambaye kiongozi ambaye naona ni wa kweli ni wale wabunge wadogo ambao wamekataa kujoin serikali, lakini hawa watu wakubwa wenye naona kina Natembeya, Natembeya ni role model wa conman ambaye
Wewe ndio Mluo original.
Mluhya original.
anatafuta mwingine pale.
County. Na hapo 2027 nachukua hiyo kiti ya Senate, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Kwanza ningependa kusema hivi, Mr. Speaker, ya kwamba nchi yetu sisi kama vijana ndio tunafaa kulinda hii nchi yetu. Ama viongozi wameshikana kukula nchi yetu, Mr. Speaker. Wameshikana wote kukula nchi yetu. Therefore, sisi kama wananchi, sisi kama wana Gen Z ndio tunasema ya kwamba tutasimama na nchi yetu na mali zetu. Na hii kitu yenye watu wanasema bana oye, tafadhali tu.
Bwana, mwache kurekodi hapo.
Hii kitu yenye watu wanasema ya kwamba Ruto anataka kulist zile makampuni zenye ziko Western Moso, zile za sugar company, asha list. Sisi tunataka kusema hivi ya kwamba hakuna kampuni yoyote, sisi tutasimama na right yetu. Hakuna kampuni yoyote yenye William Ruto atapatia Wahindi. Kwanza Wahindi nini nini, Wahindi mutarudi kwenu, mutaenda kwenu. Last year hapa tuliona Ruto alikuwa anataka kupeana hii Kenyatta International Airport, alipeana, tukapiga kelele, tukapiga kelele, akasema Yesu mwendazimu apeane hii nini, apeane airport yetu, kwa sababu tulipiga kelele. Tena saa hii Ruto ameona, Mr. Speaker, Ruto anataka kutesa hao Waluhya. Ruto anataka Waluhya wazidi kuteseka kwa sababu makampuni zenye ziko huko Western ndio Ruto anadili nayo.
Order member, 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 order kidogo. Hizi kampuni zenye Ruto amepeana haziko West, walikuwa Waluhya peke yao.
Mpaka Waluhya.
Mpaka Kisumu bwana.
Hizi kampuni ziko hadi Kisumu.
Mpaka Kisumu Chemelil.
Kuna Muhoroni na kuna Sony Sugar.
Hawezi hawezi kuuza hizo,
Kuna Chemelil.
Chemelil pia iko.
hawezi
Sasa Mr.
Kampuni
kuuza
Speaker,
na Chemelil.
Mr.
Chemelil
Speaker,
Kwanza kwa leo Nyanza ni tatu.
na Murori na Sori,
Western ni moja tu.
hawezi. Sisi ndio
sasa Mr. Speaker, sisi tunataka kusema hivi Mr. Speaker, ukiongelea mambo ya Chemelil na hizo sugar hizo nini hizo Chemelil, Mr.
Chemelil.
Speaker,
Chemelil.
sisi tunataka kusema wewe kaa na hiyo Chemelil yako.
Che.
Sisi tunataka kusema hivi, mimi nataka kuongelea ile yenye wakina Natembeya walipigania Nzoia Sugar Company. Sisi tunataka kusema John Natembeya ndio kiongozi mwenye atalinda tu Western, hakuna mwingine.
Hapo hapo hapo.
Natembeya ndiye atalinda Western.
Wengine wamejaza matumbo,
Na mimi naona mavijana wanakuja hapa, naona mavijana wanakuja hapa wanasema kama kuna kiongozi Coleman Natembeya, kama Natembeya ashawahi wa con, utakuja hapo tuambie.
washindwe,
Kama Natembeya ashawahi uza ng'ombe yenu, utakuja hapo tuambie.
waseme
Natembeya ndio kiongozi transparent hii nchi, Mr. Speaker.
hakuna mwingine.
Kama mnataka maisha yenu ibadilike, ni Natembeya, Mr.
George Natembeya.
Speaker, kwa sababu unaona anapigania mali zao, unaona anapigwa tear gas kwa sababu ana defend mali zao. Huyo ni John Natembeya, na huyo ndio ndume ya Western. Mupende musipende,
Bwana, lieki bwana.
No control, Oriek Bibi.
munyambe musinyambe, John
Ongea.
Oriek
Natembeya ndiye atalinda asilimia ya Western, Mr.
Sima leo. Ya.
Speaker. Na sisi hatuna kubembelezana hapa, na ndio tunaambia William Samoei Ruto, this time round umekutana na mtu mbaya.
Sasa Jaluo, huyu ni Jaluo, huyu si Mluhya, huyu ni Jaluo. Huyu ni Jaluo.
This time round umekutana na simba. This time round umekutana na giraffe.
Huyu amekula majani yake, huyu ni Jaluo.
John Natembeya hata tolerate nonsense zako ya kuuza makampuni.
good.
Kama wewe uko na idea na uko na plan na rai, hiyo ni yako na rai. John Natembeya will not tolerate nonsense and radical and megalomania things, Mr.
Hana hizo.
Speaker. He will not.
Hey, hey.
He will not. He will not, Mr. Speaker. Waluhya wamechoka. Wamechoka. Kama kuna watu wako in large number ni Waluhya. Kama kuna watu wako desperate na wanateseka na mambo ya
Na wau. Waluhya.
Ni Waluhya.
watchman ni Waluhya.
Na hata
Na hiyo ndio kitu ndio Natembeya nataka kumaliza. Then wakubaku wengine wakina Atwoli, wakina Mudavadi, wakina Weta wameweka matako kwa ofisi, wawezi defend mali
Mr. Speaker, swali kwa member.
Ai, swali alafu unamaliza.
zao.
Asante sana Mr. Speaker. I think member mwenye anaongea
Hey.
Mama vizuri.
ni member, ni mheshimiwa kutoka kwa Siaya in game, Mr.
Haikuhusu,
Speaker. Oh,
haikuhusu, hiyo ni siasa.
ni mimi naongea maneno na.
Madam, nimesema nilikuwa nimekupea namba. Sasa wewe una ekole hapo.
Nimenyamaza shu.
Uliza hii swali.
So Mr. Speaker, ningependa kuuliza member mwenye yuko kwa floor. Oh, anatuambia mwenye hajaifanya kitu, yani mtu mzuri Kenya mzima ni George Natembeya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ningependa kuuliza member mwenye yuko kwa floor. Oh, atuambie tu vitu tano tu yenye George Natembeya Amefanya yenye anaweza tu convince nayo ikifika in 2027 tumpigie yule yangu Mr. Speaker.
Asante sana Mr. Speaker, swali mzuri kabisa Mr. Speaker. Last month hapa Mr. Speaker, tumeona John Natembeya ameweka watu wake ma resident from Trans Nzoia County Mr. Speaker. 50,000 wamepata mbegu za kupanda Mr. Speaker. Hiyo ni kitu moja Mr. Speaker.
Thank you.
Natembeya ameweka watu wake wako busy kwa shamba Mr. Speaker.
Yeah.
Unasikia?
Yeah.
Hakuna mambo ya crime Mr.
Hataki njaa Western.
Speaker. Hataki njaa.
Eh.
Nataki umaskini Mr.
Yeah.
Speaker. Unasikianga akisema umaskini tawe Mr.
Na hii Kenya inakuwa
Speaker. Kitu ya pili Mr. Speaker, George Natembeya kule Trans Nzoia County hakuna corruption.
Yeah.
Mavijana ma young youth wamekuwa empowered Mr.
Mwambie.
Speaker kwa sababu ya George Natembeya Mr.
Eh. Kwa magavana wale hawana corruption.
Speaker. Ya tatu Mr. Mosh wana wa ya tatu George Natembeya anasimama na Wakenya
Ah, usiniite jina.
wewe nini bana nini?
na watu wa Western in large Mr. Speaker. Ya tano Mr.
Livaroro malo kijana.
Speaker, George Natembeya is the sixth president Mr. Speaker.
Hapo nani uongo.
Na ndio nataka kumalizia nikisema hivi Mr. Speaker. Nataka kumalizia nikisema hivi. Kuna kijana hapa Jeevanjee Mr. Speaker. Kuna kijana hapa Jeevanjee Mr. Speaker. Hii kitu imetumiza na hii kitu lazima tuongee kama bunge la mwananchi Mr. Speaker. Kuna kijana hapa Jeevanjee anaitwa Ben. Huyu Ben naona kiharibu sana jina ya Babu Owino.
Alirepu mtoto university.
The member of parliament, Mr. Speaker. The wise man, Mr. Speaker. The boy handsome woman away, Mr. Speaker. Huyu kijana anaharibu jina yake. Eti kijana anakuja anasema babu anatumana eti akuwe threatened, eti maisha yake iko hatarini Mr. Speaker. Ambie matako yake Mr. Speaker. Babu Owino is a member of parliament Mr.
Mr. Speaker, mwambie matako yake.
Speaker. Huyu mwenye analia eti Babu Owino anataka kumuua Mr. Speaker. Yeye wakati alikuwa Nairobi University alirape matako ya mtu Mr. Speaker. Babu ndiye alimsaidia wakati sasa alikuwa anataka kufungwa Mr. Speaker. Saa hii anatumika na Gaucho eti haribu jina ya Babu Owino. Sisi tunataka kuambia Ben, popote uliko, tunajua wewe ni rapist. Tunajua wewe ni rapist. Na hakuna vile utawahi simama Jeevanjee tena ukiharibu jina ya Member of Parliament Mr. Speaker. Babu Owino. Last time alisema akipata chance anaweza shoot Babu Owino Mr. Speaker. Nataka kusema hivi. Babu Owino, kitu yoyote hata umbu ikimuuma, tutafinya makende yako, sikudanganyi.
Mletee watu wa Kaboni.
Tutafinya kwa sababu tushagundua unatumika. Tushagundua unatumika na Gaucho kwa sababu Gaucho hataki kwa tax Babu indirect. Anamwataki indirect kwa kutumia huyu matako Mr. Speaker. Tunasema komesha Babu Owino, koma kwa Babu Owino, na siku yote tena tutawahi sikia unaongelea jina ya Babu Owino hapo Jeevanjee. Sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda tutakuja kukuchukua ukuje useme hizo vitu hapa Jacaranda. Sikudanganyi, hautaharibu jina ya Babu Owino, hautatumiwa na wanasiasa kuharibu jina ya Babu Owino. Huyo ni future president, huyo ni kingpin wa Luo Nyanza. So ukitumwa utatuambia nani amekutuma. Wewe ni rapist, umekuwa ukipatikana na bibi za watu, una rape hadi wanaume. Wewe tunakujua, wewe ni rapist, una rape hadi watoto, tunakujua.
Mpaka ng'ombe.
Una rape hadi ng'ombe hadi punda. Alirape punda Mr. Speaker. Punda ikampiga teke Mr. Speaker. So tunaambia huyu rapist ya kwamba koma kwa Babu Owino. Tushakujua, tushakugundua wewe ni rapist. Babu Owino will not tolerate nonsense. Babu Owino hata kuita kwa sababu unamtusi. Babu Owino hata kupea kazi kwa sababu unamtusi. Wewe ni rapist na kuna kitu Babu Owino anaweza fanya na wewe. Asante Mr. Speaker.
Number 4.
Sauti zaidi ya hivyo.
Ni Muganda chana.
Asante sana Mr. Speaker. Kama kawaida ni incoming woman rep Meru County.
Ah,
Women rep.
nipe 1000.
Toa maua.
Sema jina.
Majina. Okay, nitaingia kwa mada, lakini sababu kwetu hakuna miwa, sijui nitasema nini. Ndio maana mimi ni supporter wa serikali ya William Samoei Ruto,
Haute hizo miwa.
Soda, order.
lakini hata hivyo mimi naangalia like nasikia huko kuna lease, shamba inapeanwa 30 years. If someone is 30 years now, 30 years from today atakuwa 60. So sijui hapo itakuwaje.
Sasa watu wa Luhya na huko hiyo mambo imefanyika, watadili na mambo yao. Mr. Speaker, mimi nitaongea mambo ya mtu ameattack Babu Owino. Babu Owino is a leader, a Kenyan. He is a unique leader in this Kenya. I know Babu Owino analipia watoto more than 20 children in this Nairobi school fee. Babu Owino ni mtu ambaye ni kiongozi, utampigia simu usiku na mchana, hataki kujua we ni nani na uko wapi, ataitika simu yako. Wewe ambaye umesema unaweza piga Babu Owino risasi, we are warning you from this Jacaranda. Tunakuambia hivi, Babu Owino sio your class yako, it's not your type, na you cannot match his status. Babu Owino tunataka Raila, President Ruto akimaliza 10 years, mwenye wa kuchukua ni Babu Owino.
Kabisa.
10 years gani?
Na mimi niwaambia hapa leo kwa wale hawajui, mimi ni mwana ODM.
Babu the seven.
I joined ODM 2013.
Babu the seven.
Na nataka kuongea na Raila Amolo Odinga.
Babu the seven.
Raila Amolo Odinga, saa hii stop, start mentoring Babu Owino. Babu Owino ndiye Ibrahim. Ibrahim nani?
Ibrahim Ivanovic.
Hey! Tunasema hivi, Babu Owino ndiye Ibrahim wa Kenya. Ile nyota imebebwa na Babu Owino. That's why you saw wakati Museveni alikuja Kenya hakuattack MP mwingine. It was Babu Owino.
Babu alijua babu ni mafia.
Kwa sababu nyota ya Babu Owino, nyota ya Babu Owino ni ya uongozi mkubwa.
Wewe.
The seven.
Raila Amolo Odinga anafaa achilie mantle na anafaa achilie kwa Babu Owino. Nimemaliza mambo ya Babu.
Babu
Mr. Speaker,
Yes.
Mr. Speaker, naingia sasa kule kwetu Meru,
direct mpaka Meru.
Meru Express. Kule kwetu Meru sisi ni wakulima pia.
We order.
Mimi nitaongea kwa kitu ambayo tunalima.
Nini?
Mira.
Sisi ni wakulima wa miraa kule Igembe, lakini tangu hii serikali na sapoti ya Ruto ingie, miraa imekuwa nothing.
Eh? Si ninyi mlimuleta.
Deputy President, Deputy President of Kenya, Deputy President Kithure Kindiki, wakati mlikuwa na president kule Mount Kenya, kwetu Maua, tulisikia president akikuambia you deal with miraa cartels. We would like to know, sisi watu wa Igembe how far umefika wapi? Miraa haina soko. We have only one market, that is Somali. We have one market, that is Somali. We want someone mwenye anaweza enda each moja kwa moja akitafutia miraa market. Kule Igembe saa hii, the status of Igembe is no longer the same. Watoto hawasomi, ndoa zimevunjika because there is no money.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Miraa kuna.
We order, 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 members, order.
Saa hii mabwana hawawezi lisha maboma kule Igembe.
Biashara ni
Sisi tumekula, tumesoma na miraa.
Mnikomboe niende.
Sasa we want to see miraa irudi mahali ilikuwa wakati wa Kibaki na Raila. We cannot be silent wakati umaskini umeingia kule Igembe. Our pride is no longer there as people of Igembe.
Summarize time.
So Kindiki, kama umeshindwa kupata mtu wa kudeal nao cartels wa miraa, amia amia, mimi nitadeal nao one by one. Hao wanaume wa Meru wamekuwa kichwa ngumu, wameharibu soko ya miraa.
Order, order, members, order, order.
Mimi nasema I can deal with them. Asanteni sana.
Nipe 1000, nipe 1000.
Ya kupiga watu kwa rali na kupiga watu kwa matanga.
Kwa sababu hiyo ndio empowerment ambayo inaweza empower vijana. Hiyo tu, hakuna empowerment nyingine. Lazima tukue very very careful na viongozi wetu. Ukitaka mahali kuna ujinga na ukumbavu ya hali juu ya viongozi ni Luo Nyanza na Western Region, kwa sababu watakununua na 2,000 uende upige mjukuu, then ukishapiga mjukuu wanatumia tena the same police wakuue, ndio vile nipotee.
Yeah, you are right. You are right. Yeah. Yeah, you are right.
Be very careful kijana kutoka Western, be very careful kijana kutoka Luo Nyanza, kwa sababu hakuna empowerment ambao viongozi wetu wanatoka Luo Nyanza pamoja na Western Region ambao wanaweza kutu empower. The same way ndio unaona kwamba wameweka vitu zao hapa Nairobi, kampuni zote zinauzwa na William Ruto, wananyamaza. Nataka niulize kama mwana Migori, wewe hujauza, enda ulize mamako. Nataka niulize hivi.
A member, senior member, senior
Nataka niseme hivi.
Bali mnasonga mtakuja
member.
Nataka niseme hivi, Mheshimiwa Spika.
sana, songeni nyuma, songeni nyuma. Oya, songeni nyuma, songeni nyuma.
Kitu ambayo inanikera kama mjukuu wa bunduki, nimezaliwa Migori County, kama najua kwamba Sony Sugar Company ilikuwa na siaga na maeneo bunge ine kule Migori County ni Sugar Belt, Suna East, Uriri constituency, Awendo constituency and Rongo constituency.
Oya, oya. Anaongea anaweza mweka kasirika na kwanga mbaya. Wewe, wewe, wewe. Wewe ni media gani? Mato.
Then unapata some goons, some thugs like Junet Mohamed ambaye ni minority leader hawezi zungumuza masuala ya kilimo ya miwa.
Oh, bwana mimi sana kasirika wanga tu kunena. Wewe
Ndugu zangu vijana wa Jaluo, tusikuwe watumwa ya kwamba hatuwezi ona mbele, tunaona miguu zetu, hatuoni kitu ya kesho. Ni uchungu wakati Mheshimiwa Rais William Ruto kwao Rift Valley wako na kilimo ya mahindi, wako na kilimo ya ng'ombe. Niambie ni muhindi gani ambaye amepewa kampuni ya maziwa kule Rift Valley? Ojinga ama sio ojinga? Ukumbavu ama sio ukumbavu? Wamalaya sio wamalaya? Bwana,
Ushoga si ushoga.
ushoga ama si ushoga? Ushoga. We must protect our properties.
Mombasa.
My friend, nataka niulize tena mara ya pili. Twende Central kule Kikulan. Nitajiri kampuni hipi ya makademia ya majani chai ya kahawa ambayo muhindi anamiliki?
Hata ya Muguka kuna.
Hakuna. Munitajie. My friend, tena unapata mbunge ng'ombe Mjaluo, mbunge ng'ombe Mluya, anaweka makende zao parliament, kampuni zote inauzwa, then wanakuja tupigie Ruto makofi.
KPA Mombasa.
My friend, kama mnataka kuniua mnipige bunduki nikufe. Baada hatutakaa tuone kampuni zetu inauliwa na viongozi ambao ni Wajaluo na ni viongozi ambao ni Waluya. My friend, angalia Mjaluo anashinda usiku kucha ndani ya bahari, then mwenye anachukua samaki ni Msomalia.
Si tunauza.
Mjaluo, Omosi tafadhali. Tafadhali Omosi, sitaongea ukiongea. Unapata Mjaluo analishwa samaki mbichi na rais wa Uganda Museveni anakuja hapa anatembelea Mheshimiwa Raila Odinga. Ni biashara gani wanazungumza kama Wajaluo wenzako wanalishwa samaki mbichi? My friend, nataka niulize swali moja. Luo Nyanza tunaona Lake Victoria 90%. Hata kampuni ya omena wabunge waweze jenga, kwa sababu wanataka Mjaluo, kijana Mjaluo akuwe slave ndiye apatikane bei ya rahisi kupewa 200 na rungu na panga na chang'aa apige mbunge mwenzako. My friend, nataka kusema hivi,
Order, order wewe. Member, order member.
ndugu zangu Wajaluo wenzangu, ndugu zangu Waluo wenzangu, nataka kusema hivi, ukiona ile onyama, ufedhea, ukumbafu, ukiritimba na ujinga wali ya juu, kampuni ya miwa ambalo Mheshimiwa Rais anapea muhindi eka moja ni shilingi 1650 kwa mwaka. My friend, Ruto, sisi sio wajinga. Enda peana kampuni ya Rift Valley.
Olunde.
Western na Nyanza sio kampuni zako Mheshimiwa Rais. Ninakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini mali ya Muluya, mali ya Mjaluo itabaki kwa Mjaluo. Unaweza nunua wabunge wa Jaluo vile unataka, unaweza nunua wabunge wa Western vile unataka, lakini sisi wapiga kura huwezi kutununua Mheshimiwa Rais, huwezi, huwezi.
Kabisa, kabisa.
Tusi Raila.
Sisi sio wajinga.
Ambie Raila ukweli.
Mheshimiwa Rais, mambo ya Sony Sugar nikizungumzia Sony Sugar, hiyo shamba ya Sony Sugar sio shamba ya serikali, narudia, shamba la Nzoia sio shamba ya serikali. Nataka niambie William Ruto na marafiki zako, chukua kampuni, chukua mashini ya Nzoia, peleka kwenu, wacha shamba ya Nzoia ibaki ya wananchi.
Na magirlfriend.
Pia kule kwetu Migori, shamba ya Sony Sugar, chukua mashini ndio ya serikali, peleka mahali unaweza peleka, uzie muhindi apeleke nchi India, lakini shamba ni ya wananchi. Mheshimiwa Spika, nikimalizia, nataka niambie wabunge wa Jaluo, mmezoea kututumia kupiga wanasiasa wenzenu. 2027 ambia mama yako, ambia baba yako, ambia mke yako, ambia mtoto wako aende apige mbunge mwenzako. Tunataka kazi, tunataka ajira, tunataka tenda. Hatukuzaliwa kukuja kuabudu wabunge. My friend, kama una skill tafadhali nyamaza. Mimi niko na skill kwa akili yangu. Tunataka tenda. Huwezi kuniambia kupaka rangi, kuweka mambo ya wiring, plumbing, ati unataka kuleta mtu ambaye umetoa mali umetoa kwa sababu ni girlfriend ya governor, kwa sababu ni boyfriend ya governor. My friend, 2027 vitu itakuwa tofauti. Kama mnajua kwamba hizo power zinafanya mnafura kichwa, tutawang'oa one by one ili mwananchi apate haki yake. Kwa dakika moja nimesema. Nataka kusema hivi, jambo la mwisho ni huzuni ya kwamba Western wanaona kwamba kuna kiongozi wao ambao wanatetea.
Order Nuru, order Nuru.
Sisi Luoland ambayo Muhoroni, Chemelil, Sony Sugar zimepewa, wabunge wameweka vitu zao, hawana haja kwa sababu wanataka tukue bei rahisi ndio tuende rushe mawe. Hatuna rusha mawe wabunge. Western mkidanganywa ya kwamba Natembeya ni mfisadi, my friend, ambia huyu mtu anakuambia Natembeya ni mfisadi, azae mwanawe ndiye akuwe president leo, azaliwe leo na akuwe president. Huyu ndiye atakuwa msafi, kwa sababu Natembeya anapigania mali ya Muluya. Sisi Wajaluo hatuna viongozi wanaweza kupigania. Muluya amepata Yesu Mesia, Meluya amepata mtetezi, Mjaluo hawana viongozi. Mjaluo wako na viongozi wanawauza Wajaluo wenzao. Ndio maana Waluya wamepata mtu ambaye anawatetea.
Sema ukweli.
Waluya, msimame, ni kiongozi wenu. Sisi kama Wajaluo tuna viongozi, tuko na watu wanapeleka maandamano kisha wanaingia ofisi wanatusahau.
Eh,
Kumbukeni viongozi wenu Waluya.
wameisha.
Asante sana. Tafadhali let us be very very
Oh, kwanza nitaangalia Ruto alitoka wapi akakuwa akakuja akakuwa president, Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, tuweze kupimana hapa. Maisha ni ngumu kwa kila mtu, Mr. Speaker. Na venye naumia hata wewe unaumia, Mr. Speaker. Na wewe unasema ati maisha iko ngumu. Na wewe uko na akili moja. Unataka uvute bangi, ukunywe pombe, ukule mogoka, uweke jaba, punguza zingine.
Unauza bibi.
Kwa serikali ya William Samoei Ruto.
order, order brother.
Wewe ndio umechukua vitu mingi, Mungu akili yako. Bado ni Ruto tu. Ruto must go. Mr. Speaker, William Samoei Ruto alianza kuuza manyoya ya kuku.
Manyoya mtu ama kuku?
Mr. Speaker, William Samoei alianza kuuza manyoya ya kuku. Akakuja sijui aliuza kuku yenyewe, sijui aliuza mayai.
Mayai.
Ati Mr. Speaker, mtu kama huyo amekuja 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 akakuwa president ya Kenya. Mr. Speaker, kwa mimi moja kama 1 hour, ati saa hii nyinyi mnasema
Saizi anauza kampuni.
Order hapo nyuma.
hapa ati William Samoei Ruto mwenye alitoka kuuza mayai, ati tena auza arudi asindwe 27 arudi tena auze mayai.
Order.
Auze kampuni.
Hiyo ni ndoto bwana. William Samoei Ruto bwana, sio mtu bwana. Hivi vitu zingine mnakuja hapa mnataka kutoa Ruto. Mimi hata najua naumia, hata unafanya nini unaumia, lakini Raila alisimama akaongea zake zote.
Naumia.
Mimi ni support William Samoei Ruto, wewe ni hustler.
Hataki president. Hataki president.
William Samoei Ruto, mnasema hata hakuna kazi, vijana wanalia hapa ati oh, Gen Z, Gen Z, hakuna kazi. Ruto akachukua pikipiki yenye gurumi already na pikipiki zinapotea, hatuongei. Hiyo ni uradi yenye William Samoei Ruto alipewa mavijana. Kuna pikipiki Ruto alileta hapa, hiyo ni uradi alipewa vijana walipewa. Na pale sasa kijana mmoja kuna simu tano, bado analia hapa ati Ruto atatupea kazi. So ikifika 2027 hii muungano yenye iko hapa, sijui hii chama inataka kutoa William Samoei Ruto waende nyumbani. Oh, hiyo ya Wamunyoro Natembeya, siwezi ongea story yake.
Wa Munyoro.
Natembeya, unajua Saa zingine pia baadaye watu wa Western, wewe ni masemeji zetu na tunawapenda zaidi. Na kuna vitu zingine, kuna vitu unajua sisi Wajaluo tunaongea lugha moja.
Hawa wapinzani, order. Order hapo nyuma. Songa.
Tukisema nango, kila mtu anajua nango ni nini.
Songa.
Na wewe nyinyi Bukusu anataka asimame aonekane yeye ni dume.
Order, order, order.
Ukienda nani Maragoli, Mudavadi ni dume. Kampuni naongea inauzwa naongei.
Ameshiba.
Yaani Mudavadi kwa serikali William Samoei Ruto amenona hadi mdomo iongei.
Na Atwoli. Mesahau Atwoli.
Maviongozi wa lawyer kama si unatembea mko wapi?
Tembe
Vitu zile zinaenda na mmenyamaza tu. Mdomo ndio mko nayo. Atuli tu akuna 70 years. Atijuzi amezaa. Kampuni inaenda naongei.
na amezaa
William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
We brother, order.
Oh, kuna vitu zingine pia sisi kama raia tutasema sasa is too much. Mr. Speaker, kuna vitu zingine hata for example ukiambiwa ati Nzoia nini Chemelil inauzwa. Mr. Speaker, kaa chini, piga hesabu. Mimi kama Mosi, mimi niko Nairobi na mimi nimezaliwa nikapata hiyo kampuni ilifanya nini, ilikuwa na kampuni mingi saa hii zilitoka Kenya. Kwa nini zilitoka? Ruto. Mimi Mosi na support William Samoei Ruto. Ukiona kampuni yoyote ujaenda Mount Kenya, Ruto kuna Mount Kenya, kuna kampuni mingi, enda uze.
Hey!
Yaani ulikuchagua. Hata sasa uende nyumbani. William Samoei Ruto, sisi hatukupigia kura. Wenye walikupigia kura ni watu wa Mount Kenya.
Yawa.
Na tunataka next week Kericho hiyo kampuni iuzwe.
Ya majani
Kampuni ya majani pia fanya nini, iuzwe.
iuzwe.
Ruto fanya kila kitu. Mimi sina na wewe. Ruto fanya kila, lakini usijaribu kugusa Lake Victoria peke yake. Mimi hiyo ni kitu kubwa. Wengine wanasema hapa ati sisi Wajaluo, ati tuko na Lake Victoria, samaki inatoka Lake Victoria inaenda Mount Kenya. Sisi ni wajanja na sisi tunajua samaki tunafanya nini, tunakula. Ukiona samaki yoyote imepita Kisumu, hiyo samaki ni mbaya. Mimi sisi wajinga. Samaki mbaya tunatoa, samaki nzuri tunaweka. Ati kampuni tunaambiwa na baba William Samoei Ruto, nyinyi pia mjenge kampuni yetu Kisumu. Na tulisema wacha tu iishe tu hii iishe. Tunataka next year juu Ruto akianza tena fresh nyingine. Juu hii naye nakwambia mark my word from today. William Samoei naye anarudia. Atakuiba upende usipende. Mtu kutoka from nowhere. Mtu kuuza mayai. Ati muibe, Ruto arudi kuuza mayai. Maybe Kenya mwingine.
45 seconds almost, 45 seconds.
Lakini sio Kenya yetu. Kitu serikali ingesaidia na vijana. Vijana wapewe kazi. Lakini mimi moja kwa baba 1 hour uweze nitumia ati most 1 hour mimi nasema ati Ruto must go. Ukiniuliza ati kwa nini unasema Ruto must go? Ati uchumi iko juu. Wewe mwenyewe uendi kazi. Ruto bado ni mbaya. Uwe utoke kwa nyumba. Wewe ni mwanaume unaamka saa 3. Bado ni Ruto tu. Uendi kazi. Ati ni William Samoei Ruto. Ukiona wewe unaumia kushinda kila mtu Kenya, tafadhali. Na saa hii sisi Uganda na Kenya tumeungana, Mr.
Order, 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 order.
Speaker. Ukiona wewe unaumia kushinda kila mtu, tafadhali uko huru ya kuhama ama tengeneza serikali yako peke yako. Ukituona kwa serikali yako na uchague kila kitu yako kuweka serikali yako, ukitupata utupiga sana sana, Mr. Speaker.
Wetangula na pia mzee wetu Atwoli. Mr. Speaker, tumeona George Natembeya na viongozi wengine na Eugene Wamalwa pale
Kwa kampuni, wakisema ya kwamba oda ya koti ilisema kampuni isiuzwe. Nimeona baadhi ya viongozi wengine wakikuja kusema ya kwamba kampuni haijauzwa. Listen, listen. Kampuni haijauzwa, imekodeshwa. Mr. Speaker, huwezi kodesha kampuni for 30 years. Piga hesabu. Saa hii Musalia Mudavadi ako na 79. 79 plus 30 hiyo ni miaka ngapi? 105 atakuwa 109 atakuwa.
Atakuwa ameoza. Atakuwa ameoza.
Wetangula ako na 68. 68 plus 30 ni miaka ngapi?
Atakuwa ameoza.
98 atakuwa.
Atakuwa ameoza.
Ruto mwenyewe ako na 64. 64 plus 30 hiyo ni miaka ngapi?
Atakuwa ameoza.
Atakuwa.
Raila.
Sio Raila ameuza kampuni,
Wako nao.
Order, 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 members, order.
sio Raila amehusika kuuza kampuni, ni Ruto the president of Kenya ndiye amehand over kampuni.
Raila haoni.
Mimi nataka niseme hivi, mandugu zangu wale wa Western, naongea kuhusu Western, sitaki kuongea kuhusu Nyanza. I'm speak about Mulembe Nation.
I'm
Nataka niambie viongozi wetu na wale vijana wetu ambao ni magoons wa Wetangula na magoons wa Musalia ya kwamba siku zenyu ziko chumani, hamtatushinda in Western Region.
Order, members, order, members.
Tugoons tutano tucontrol watu millions of people. Tumeshaamua uruke juu, uanguke chini, ukunie, ukojoe, unyambe, ukose kunyamba. Kinara wa Western ni George Natembeya. Sisi tumeshaamua.
Mapendo wewe muongo
Mr. Speaker,
Hiyo imeenda, hiyo imeenda.
Mr.
Kukuwa na order hapo nyuma.
Speaker,
Order, nani wanaangusha kamera?
Speaker, ukienda Western saa hii ukiingia Western, Vihiga, Kakamega, Busia, Bungoma, wanaimba George Natembeya.
Hapo ni sawa.
Na saa hii nataka niambie Waluhya, mimi nataka niambie mandugu zangu, tumekuwa tukiteswa kwa muda mrefu, tumeumia kwa muda mrefu.
Sogeni nyuma. Kuna dia huyu.
Mungu ameonekana Western kuleta George Natembeya, na George Natembeya ndio dawa ya Wetangula. George Natembeya ndio dawa ya Mudavadi.
Eba
George Natembeya ndio dawa ya watu wa Kora kule Western.
ya Tuoni.
Mr. Speaker, huyu Rai ambaye amepewa kampuni, mimi nataka niambie wale watu ambao wanapiga hapa kelele, Rai ambaye amepewa kampuni hii yenye imeleta shida hapa Bukembe, Rai alipewa Webuye Pan Paper ikiwa na wafanyakazi 20,000. Hii Webuye Pan Paper. Saa hii Webuye Pan Paper chuma zinapigwa kutu akiuza, ilianguka.
Walikula.
Webuye Pan Paper saa hii ndio store ya kununua makaratasi ya Mumias Sugar Company, wanatoa nje sukari wanapakia huko ndani. Hiyo ni biashara ya Wetangula.
Walikula.
Toboa siri.
Pombe zote zinapakua pale Webuye Pan Paper,
Huo.
zile kalikali.
Huo.
Saa zile sisi Waluhya tunaumia, Mudavadi anasema ako na 30% na Wetangula kwa serikali. Uliza Mudavadi ameshaleta minister wangapi Northern Region? Ruto amempea wangapi?
Ameshiba.
Baba ameingia juzi kwa serikali. Kama sio baba kukatia former governor wa Kakamega kakitu kadogo kadeni, hatungekuwa na siasa yoyote.
Anakula. Anakula tayari.
So Oparanya alipewa kiti ya deni, we hujui na wewe ni mtu wa Mudavadi.
Na yeye ni
Hasa nafanya. Mr. Speaker, wana msamaria, Mr. Speaker, nataka niambie Waluhya mandugu zangu, masiste wangu, nataka niwaambie kila mtu anapanga nyumba yake.
Waambie. Babore. Babore. Kabisa.
Saa hii Gachagua anapanga Mount Kenya, Kalonzo anapanga Ukambani, Baba Raila Odinga anapanga Nyanza,
Kanyo. Kanyo. Huyu aliisha. Huyu aliisha.
Order, order, member.
Matiang'i anapanga Kisii.
Time yako inafika.
Sisi Western mwenye anatupanga ni George Natembeya.
Kanyo.
hapo.
Kinara kende.
Na mimi nataka niambie vijana,
Kinara kende.
nataka niambie vijana wale ambao wanatoka,
Order hapo nyuma. Order, members.
nataka niambie vijana wale ambao wanatoka Nyanza na wanaongea kwa hii flow, venye tumeheshimu Raila Odinga hiyo muda yote kwa siasa, na tunatambua baba kama mwalimu wa siasa.
Hebu na Mudavadi.
Principal wa siasa, headmaster wa siasa, profesa wa siasa, daktari wa siasa. Pia muheshimu kinara wetu George Natembeya.
Kinara kende.
Baba Raila Odinga ni profesa wa kila kitu. Nataka niseme hivi ya kwamba in Western, nimekuwa Western na mimi naenda Western several time kwa mwezi, naenda mara tano kwa mwezi, naenda mara tano.
Hey, uko na pesa?
Pesa iko kama wewe uendi ushago shauri yako. Alikwambia ukae upinzani unataka kusupport Mudavadi. Utakufa njaa.
Watu wa Ruto wana pesa, watu wa Ruto wana pesa.
Mr. Speaker, nataka ni wewe nani?
Order members, tafadhali.
Nyamaza hapo. Wewe gunzi wa serikali mtulie hapo.
Kuwe na order hapo.
Sasa swali wanapiga kelele.
Wewe. Tuheshimiane kwa upendo.
Nitamaliza ndio
Wewe ongea nao.
Kelele.
Mr. Speaker, mimi naenda nyumbani kila wakati.
Oya, oya, mkuwe na heshima hapo nyuma.
In Western Region, in Western Region, mupende msipende, kaunti zote tatu nne pamoja na Trans Nzoia wanasema yule mtu ambaye anamaliza shida za Western ni George Natembeya.
Mkuwe na heshima hapo nyuma. Kama uko na agenda kuja hapa nikupee time.
Natembea.
Summarize.
Mwisho, Mr. Speaker, kuna wakati mimi nilikuwa hapa, namalizia.
Malizia. Ingie chape anatembea. Chape.
Kuna wakati mimi nilikuwa hapa Mr. Speaker, nikawaambia Musalia Mudavadi mwenye najua, hakuna mtu hapa anajua Musalia Mudavadi kuliko mimi.
Tulange yo. Ni mwizi.
Mimi personally najua Musalia kukuliko mimi in and out. Tumekaa na yeye kwa table moja, mimi na yeye.
Mkifanya?
Mr. Speaker, nilikuwa hapa nikasema last year, kuna wakati tulienda kwa Musalia kufanya kazi repair ya choo, sewage ilikuwa imeharibika. Musalia Mudavadi alitoka huko na nyama kilo 30. Nikajua leo nitakula nishibe, na nikienda kwa nyumba ni kukunywa tu maji. Mr. Speaker, ya kushangaza, Musalia Mudavadi kwa boma yake ameandika madaktari wangapi? Wale wanatibu umbwa,
Hey.
madaktari wanne wa kupima.
Hizo ni pesa zetu wanaiba.
Daktari wa kupima nyama ikiingia ihakikishwe iko sawa, nyama iendi iwekwe kwa sufuria. Pia kuna daktari ya kupima hiyo nyama imewekwa sumu.
Maliza, maliza time.
Mr. Speaker, wakati wamepika hii nyama nikajua hata kwa kilo 30 nitapewako tu kilo 1. Mr. Speaker, Musalia Mudavadi wamechukua, kuna masahani za umbwa, ameosha masahani za umbwa mwenyewe anatoka kwa nyumba. Ottoman ametangulia, Musalia Mudavadi amefata, anamwagia umbwa nyama. Mimi nakula sukuma yenye haina mafuta, nikuje ni support Musalia.
Maliza Nuru, time, time, time up.
I am mad. I am mad. I am mad.
Arsenal toka.
Time up, time up.
Mr. Speaker,
Hapana, hakuna swali sahihi.
siwezi support Musalia Mudavadi na vijana wetu Western hawana kazi. Mwisho, nataka niambie watu wa Mount Kenya.
Maliza time Nuru.
Sinamaliza.
Hey bwana, masaa bwana.
In 5 seconds tafadhali.
Sawa sawa. Nataka niseme hivi. Nyinyi watu wa Mount Kenya, pia Ruto, tafadhali tunakuomba kama unataka tukue marafiki, tunaomba pia uingie hapa Mount Kenya utafute kampuni tano upe rai, kwa sababu sio tu Mara Western ya Nyanza ndio makampuni ziko, pia hii kampuni ya majani pea rai pia asimamie.
Nani sogeza nyuma kidogo.
Ya maziwa.
Hii kampuni ya maziwa pea rai asimamie.
Ya kahawa.
Kampuni ya ethanol pombe hii ya pombe hapa Nakuru ya Susan Kihika ambaye ana supply pombe Nakuru, pea pia rai aangushe. Pia watu wa Mount Kenya tukue mao wote, sisi wote kwa mao. I rest my case. God bless Kenya. Thank you, Mr. Speaker.
Sawa, sawa, sawa.
Bwana, wewe Arsenal songa nyuma kidogo.
Nitakupiga ngumi wewe.
Western na Nyanza anapatia muhindi. Bwana, nyinyi mnajua uongozi wa muhindi kweli? Unajua mimi nilikuwa nafanya kwa muhindi. Ati muhindi akikupatia pesa mingi anakulipa 400. Na hiyo 400 inataka kukata unabaki bure. Na muhindi akikuandika kwa kampuni utatembelea kiatu moja kama mganga. Mimi nataka niambie jamii ya Waluo na Wajaluo. William Samoei Ruto huyu amekuja kumaliza Wajaluo na Waluhya.
Kwa nini kwa kuna majani chai aendi huko kupatia muhindi? Yeye anaenda kuchukua kampuni ziko Western Nyanza na anaenda anapatia muhindi. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto leo, hata wewe kesho ende upatie Rai aende aran kampuni zenye za majani chai naenda ran miraa, hiyo tutakutambua wewe ni president. Nataka niambie watu Waluya popote muko, unajua Waluya mmetumika miaka nenda miaka rudi na hamsikiangi. Mimi nawaambianga kila siku ati Mluya yeye muda hata analipwa shilingi 500 aende akimbize George Natembeya kama ameenda anaenda mahali. Mimi nataka niambie Waluya, sisi kama vijana, mheshimiwa, mtu akikupatia pesa uende upige mheshimiwa na mawe, chukua hiyo pesa ende ukae kwa nyumba yako. Mimi acha nikuambie kitu moja, utaenda upige mheshimiwa uuliwe huko, nani atakuzika? Hao waheshimiwa wanakudanganya, watakununulia tu sanduku waachane na wewe. Mimi nataka niambie jamii ya Waluya, Waluya watu kama Mudavadi, wakina Wetangula, wakina huyu mwingine mwenye anaoa mabibi wadogo wadogo, hao watu hawapendwi, wakina Tuoli. Wao watu wamekaa viongozi kwa uongozi miaka nenda miaka rudi, lakini hakuna siku hao watu washaenda kwenda kutetea Waluya. Hao watu wanaendanga kutetea tumbo zao na magirlfriend zao na mabibi zao na marafiki zao. Saa hii George Natembeya peke yake ndiye ametoka nje anatetea watu wa Western, lakini unapata mtu mwingine mjinga bado anasema anatembea si mtu. Mimi nataka niambie George Natembeya popote huko, simama imara, najua uko na maadui wengi. Mimi nataka nikuambie popote huko, simama kama mwanaume, na sisi tutasimama na wewe na ukue kingpin wa Luya. Unajua George Natembeya 2020 2027 kama Gachagua watapanga meza yao mzuri, anatembea atakuwa hapo, na kama watapatia anatembea kama president, hiyo meza tunavunja hiyo.
Wewe order, order hapo nyuma. Hiyo chama ya UDA.
Hatuwezi sisi, tuwezi kubali kuchukua kura 600 twende tumwagie, na sisi tuko na milioni 4 twende tumwage kwa 600, hiyo haiwezekani. Kama ni hiyo, Natembeya endelea na gavana yako, hiyo tutakubali. Kama mtakubali Natembeya kuwa president, hiyo tutapiga kura. Mimi nataka niambie George Natembeya, George Natembeya amefanya kazi mingi. George Natembeya amefungua stadium. George Natembeya amepatia watu mbolea, lakini unapata mjinga mwingine anakuja pa kupinga. Mimi nataka niambie Mudavadi, wao goons unatafutia George Natembeya, wao goons wako pia watakuja kukukimbiza wewe tu, kwa sababu wewe hakuna kitu umesaidia na watu wa Western. Unapata Mluya yeye kazi anaweza fanya maana ni mjengo. Mluya kazi anaweza fanya ni watchman, ati yeye anaenda kulinda ghorofa na yeye amesoma. Mimi nataka niwaambie jamii ya Waluya, ni wakati yenye kuamuka. Mambo ya kutumika vibaya wachaneni nayo. Mimi nataka niambie 2027 hata nani atasimama. Sisi shida yetu ni William Samoei Ruto aende nyumbani. Sisi tuwezi kubali huyu jamaa amalize wa Kenya ati William Samoei Ruto.
Order member.
William Samoei Ruto, unaona hiyo wheelbarrow ulisafirisha nayo ulikuwa unadanganya watu unasafirisha nayo Raila.
Order, wacha kiherehere hapo.
Hiyo wheelbarrow yako ndio tutakusafirisha nayo uende ukae na Recho. Umetuzoea wewe jamaa. Saa hii William Samoei Ruto anasema atakuna mtihani ya watoto watafanya. Kutoka hizo miaka zote sijawahi kusikia ati pesa ya mtihani hakuna. Sasa William Samoei anasema watoto watafanya KCPE, watoto watafanya KCSE. Alafu unapata mtu mwingine anakuja hapa, mzazi amesomesha mtoto miaka zote, inafika wakati anaenda kukalia mtihani, ati William Samoei anamwambia kuna kufanya mtihani, ati bado unasifu William Samoei Ruto. Sisi tunataka tukuambie wewe ulichaguliwa na watu na kura yako hukupigiwa kura mingi. Hiyo kura kidogo yenye ulipigiwa 2027 Wakenya wanakupeleka nyumbani, na mwenye atapigia William Samoei Ruto kura ni mtu mjinga mwenye hajaiona. Mimi nataka niambie Wakenya, tushikane majamaa, sisi ndio tunaumia.
Summarize, summarize, summarize.
Unapata vijana, sisi tuna kazi, sisi ndio tunateseka. Wale watu ni mabwenyenye wanakula mzuri, tukishawapigia kura wao wanaenda. Tushikane, tupeleke William Samoei Ruto nyumbani. Asanteni.
Maneno mingi because sasa imeenda. Wacha niseme hivi. Mimi ni supporter wa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga because Raila alituingiza kwa serikali. Na mimi nawaambia kwa watu kila siku, mimi siwezi pinga serikali because wengine wanapinga.
Mimi nampinga serikali because nitajua napinga serikali because kuna kitu mimi nilikuwa nataka. Lakini sasa na support serikali because najua kitu ambacho serikali inataka kufanyia wananchi. So huwezi pinga serikali na tunataka Kenya ifanye ikuwe na maendeleo. Tunataka hao watu wanalia hawana kazi wapate kazi. So mimi siwezi pinga tu serikali tu ndee. Wacha niseme hivi. Nikiingia pale Western, hii mambo ya wanalia mambo ya sukari hizi makampuni zao. Mimi niliwapigia kelele hapa juzi. Viongozi ambao mnachagua Western ndio fake. Kutoka governor mpaka chini. Wacheni kulilia mambo ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ameingia president juzi tu. Lakini shida ya Western imekuwa kutoka kitambo, si kutoka saa hii. William Samoei Ruto alijaribu kuweka pesa hapo, bado inaibwa. Ukiangalia ule jamaa anaitwa sijui mara nilicheza anapata pesa hapo. Ukiangalia huyu mtu alikuwa na mangamanga juzi, huyu anaitwa nani huyu? Malala anapata pesa hapo. Ukiangalia sijui mara kama wa Kakamega anapata pesa hapo. Vihiga hapo pesa. Bungoma pesa hapo. MCA wote pesa hapo. Nyinyi hamchagui viongozi, mnachagua wakora. Sasa amejenga boma hapo nini? Kwa wakati ndani anachukua pesa kila siku. Yeye amejenga boma hapo kwa sababu yeye anachota, anakimbia nao Kenya Mombasa, si mara nini, ana dance uchi na wasichana kwa vilabu. Mimi nataka niwaambie hapa, viongozi wa Western, nyinyi hakuna kazi mbaya mnafanyia vijana. Tunataka viongozi wote watolewe. Hata huko kwetu Nyanza kuna viongozi wakora, hakuna kitu ambacho wanafanyia wananchi.
Wako wengi.
Hata wako wengi sana. Tunataka wote waende nyumbani. Sisi vijana tusimame na vitu hizo vitu zote.
They don't invest in Western.
Na hakuna mchezo raundi. Because hao vijana ndio wanasikia mbaya, hawana kazi. Lakini wanakuja wanalilia William Samoei Ruto. Hakuna kitu William Samoei Ruto amefanya vibaya hapa na Raila Amolo Odinga. Ruto lazima aende miaka 10 ndio tuone Kenya imebadilika. Na hii hakuna compromise.
Hapo sawa.
Na mimi utakuja kunisikia mimi nikikuja kupiga siasa ya propaganda hapa ya pesa. Because najua mtu ambaye ameenda shule lazima utumie akili yako. Ukienda shule tumia akili yako ya kutafuta pesa. Tuache siasa ya mdomo ya kupiga mtu content. Sasa yani wacha nikwambie, Natembeya ni mtu mzuri sana. Mimi napenda Natembeya. Sijakataa hata Babu Owino. So mimi nataka niongee mambo ya Natembeya. Natembeya juzi hapa alikuwa polisi. Wakati alikuwa polisi, ameresign kwa polisi, akaenda kusema gavana akapata. Hao watu wanakimbia Natembeya, wanadanganya Natembeya, atasema president.
Surely.
Natembeya wewe bado uenda second term yako usifanye governor na fanyia watu wengi wa nyumbani kazi. Ukishamaliza term yako ya second term ya governor, so mimi tutapangana hapo 2032 because najua ameshafanya for second term, ndio mtajua Natembeya amefanya ile na hii na hii. Lakini saa hii hao wanatafuta pesa kwa Natembeya, wanakuja kusumbua sisi hapa.
Shida Matiang'i. Unga.
Hatutakubali. Tunataka ile kiongozi ambayo Natembeya si mtu mbaya, lakini usitumie nao wakora. Hao wakora tumejua kutoka kitambo.
Na ni hao hapa.
So mimi nawaomba, Natembeya wewe enda second term, umalize term yako second term. Wewe kuja 2032 tupangane. Tutakuwa tumegrow kisiasa.
Free advice.
Hiyo ni free advice.
Very good. Free.
Sasa hii jaribu kucheza tu ya mwisho. Mimi nataka niseme hapa. Sasa hii hapo ukienda pale kwetu huko Luo Nyanza, kuna mahali sasa Shakahola. Shakahola iti pale Homa Bay. Homa Bay imekuwa iti. Watu wanakufa wanapiga risasi kila mara. Tunataka kuambia Raila Amolo Odinga na serikali yetu tuna support. Watu waanze kushikwa pale, watu waache kuthreateniwa na serikali tuko nayo. Na sisi tuna support serikali. Na tutakubali sisi kama wananchi wa chini na viongozi wa chini, watu wawawe na tunaona. Kama wewe ni kiongozi unathreateniwa, usikubali. Simama kidete. Mimi walijaribu kuanza kunithreaten, wanaona mimi niko na nguvu kuliko wao. Mimi ukinikuja vibaya, utarudi kama upumui. Jipanga ukinikuja kwangu. So mimi nataka niseme hapa ya mwisho. William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, Kenya wananchi saa hii at least wanasikia vibaya kidogo mahali. Ya mwisho. Thank you.
Katika Western Region tuko na wakora wawili ambao wanataka kutuletea umaskini. Huyo ni Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi.
Nao hatua.
Huyu Wetangula huyu alienda kwa Rai usiku akaitisha Rai 1 billion ati ndio apeane nini? Apeane Nzoia. Mimi nataka kuambia watoto wetu wa Western, Watu ambao wanatuletea umaskini ni huyu Wetangula. Huyu Wetangula yeye ndiye alifanya Webuye Pan Paper ikaenda. Saa hii hiyo Webuye ilikuwa imeajiri more than 30,000 people. Saa hii hakuna mtu ako hapo. Huyu Rai, huyu Rai, huyu Rai ndio wanatumia kutumaliza sisi kama jamii ya Western. Mimi nataka kuambia watoto wetu wa Luhya, kama mtaendelea kufuata mgongo ya wakumbavu, mkumbavu kama Wetangula na Musalia Mudavadi, mimi ninawaambia tutaishia Nairobi sisi wote na tutaendelea kuwa maskini. Mimi hatutakubali Rais William Ruto mwenyewe alisema Rai achague mambo matatu. Ya kwanza aachane na maneno ya Mumias. Ya pili aende kwao. Ya tatu aende mbinguni. Mbona rais hukumsafirisha tu mbinguni? Kwani huyu saa hii huyu Rai ndiye amekuwa angel? Alikufa akafufuka akakuwa mzuri. Mimi nataka kuambia Rai, tuko tayari na tutapambana na wewe. Na nataka kuambia vijana wa Western, msikubali Moses Masika Wetangula kuendelea kuleta umaskini. Mtu ambaye ameuza kampuni yetu saa hizo ya sugar imeajiri 25,000 young people were working there.
Mwambie anakimbia.
Wengine wanauza hapo nje wa mama, saa hii hawana mahali ya kuuza. Nenya khubola abana befwe bwangali sekhunyala khwaba bumasikini bukhulondakho sa buli nyanga tawe.
Wawe Wetangula.
Olareranga bumasikini buno ali Wetangula nende Musalia Mudavadi, na lazima khudile nende babandu bano. Yolile wakati bana befwe khwinywa hasi, umasikini itatumaliza hivyo. Kwa nini Rais William Ruto hakuchukua Rai akampeleka kwa majani chai? Kwa nini Rais William Ruto hakuchukua Rai akapeleka Nyanza? Kwa nini? Huyu Rai ametuletea umaskini ya kutosha. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, bila uoga, hatukuogopi hata wewe. Na hata vile umeuza Mumias, vile umeuza Nzoia, umeuza Mumias, hata wewe usikanyage Western wewe. Bwana ita sisi hatuwezi kuishi kwa ulindi la umaskini.
Ulie denu.
Huyu Rais William Ruto alisema kule Nzoia ati ataleta mashine mpya. Mashine mpya ni Rai. Mashine mpya ni Rai. Rais, unatubebanga kiujinga sana kama Waluhya. Wewe kaa na Musalia, kaa na Wetangula, lakini wewe chuma chako kimotoni. Hata wewe usikanyage huko mkiwa na Rai. Walai, tumeapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, sisi tutahakikisha kuwa sisi George Natembeya ametupeleka Kana, na yoyote mwenye atasema George Natembeya hawezi, utakimbia ile mbio hujaiona. Sisi hatutakubali tena viongozi wenye tulikuwa tunategemea Western watutoe kwa ulindi wa umaskini, wanaendelea kutumaliza. Mtoto wetu George Natembeya, mimi nataka kukwambia hivi, mwana wefu khalola khenyuma tawe, yole wakati nono lazima kuche Kanani wakhebuka wole walole enyuma, mwana wefu wakhupe chisimbo chisabi sana, okhatemakho tawe, kulenyanga mwana wefwe okhwile Kanani mala khuwoleyo bulayi. Musa sakola Kanani tawe, kafwila musiru, lakini Kalebu kola mwana wefwe yimasa bulayi mala efwe khuli alala okhucha khukhutikia ewewe seliyoliyo. Natembeya power, Natembeya power.
Power. Power.
Mwana wefwe sasa nakhusima sana, waloba khwima bulayi khwendele khuba masikini, mwana wefu solakholakho sindu silayi tawe, nasima lukali.